Yes, karibu sana tena ndani ya media. Nimerejea kuwapasha habari muda wetu wa jioni wa leo, kuwapasha habari inaendelea kupitikana katika eneo tofauti. Mbele ya kuzungumza mengi, kwanza nakwambia kwanza fanya subscribe, like, comment ili uje abone kwa na mimi pamoja kila mara ndani ya vipindi vyetu, ama sio? Ndani ya Bukavu TV, na uendelee kupartager, endelea kushare link mahali popote. Je vous remercie tout le monde, vous avez participé, vous avez écouté la télévision Bukavu TV. Aujourd'hui ninakuja kuwapasha habari zifuatazo katika ndani ya media, na ukiniona katika munara unajua hapa katika munara kuna mambo mengi nakuja kuwapasha leo jioni tarehe 8 mwezi wa pili mwaka wa 2026. Leo ilikuwa ni Sunday kabisa, lakini leo kabisa ni Sunday, inabidi watu bon dimanche, kila mtu leo mambo iendelee kwa leo ni samedi, na kwa kweli najua watu wanaendelea kujienjoy ama mchana ilipitikana vizuri kwa moja, lakini tukielekea katika mashabiki zangu nawapenda tena, je t'aime tout le monde, je vous remercie, vous avez soutenir, mnanifurahisha, yani mnaendelea kunisupport, yani naona kazi mnanisaidia nayo, kwa sababu mnaenda kushare, mnaenda kupartager, mnaenda kufanya subscribe, mnaenda kujiabonner mahali popote nchi kigeni, ma diaspora, nawapenda sana. I love you so much, je t'aime, nawapenda zaidi. Je remercie en tout cas, je remercie na muendelee kunisupport kabisa. Bukavu TV fike kabisa. Niliwaambia hii wiki nakuja tuwe 1K, tufike 10K, sababu tukifika 10K tutakuwa tumeshakuwa na watu tayari, si ndio? Na tutaendelea kwa wingi, kwa sababu nataka kwanza tukiwa watu 10K, tukuwa watu 10,000 ya watu katika YouTube yetu sasa tumekuwa 3,000, nataka tufike 10,000. Tukisha kuwa 10,000 tayari ndafungua group ya WhatsApp ili tukuwe tunakutana online sasa live, na waita online live watu, kila mtu anazungumza maneno yake tofauti, ama sio? Kwa sababu gani? Ili tuadiliane kwanza ndani ya jamhuri ama mahali popote, ili mambo tujue tunasaidiana vipi katika hali ya maisha, kwa sababu naomba kuna madiaspora ama kuna watu wana roho ya upendo ya kusaidia watu ha? Lakini nikisha kuwa na 10,000 subscribers itanisaidia tena na itasaidia jamhuri ya watu wengine, kwa sababu lengo yangu ya hii YouTube hii ni kwenda kusaidia wale watu wenye wako. Mimi natamani kutembea eneo yoyote, kuna wale watu wana tatizo ya hii vita, walipata tatizo ya hizi vita, kuna wale wanaishi maisha mbaya, kuna wale wenye wameteseka, hawana mahali ya kulala, kuna wale wenye wapate chakula. Ni kwa sababu gani? Nikiwa na nyinyi katika 10,000 ya watu, na kwa sababu kuna msaada yenu mtaendelea kusukuma ndani ya media, ili itabidi nikuwa nashuka kwenye vijiji hivyo kwenda angalia watu kama hawa. Hiyo ndio support. Naomba watu wa hii YouTube tuendelee kushare hii YouTube ifike watu wengi zaidi, kwa sababu nataka hii YouTube iwe ya umoja ya Wakongomani. Tout le monde vous avez dans une YouTube, tuwe union tayari, tuwe union. Ndio mimi nataka, sitakage watu nataka watu iko tuko union tayari. Omamala union c'est la force, union ina force. Umoja ni nguvu ya ushindi, na ndio maana nasema ndani ya YouTube hii umoja ndio kila kitu, na ndio maana nasema mashabiki zangu, je t'aime, je t'aime, I love you so much. Can you subscribe, share ili tuwe watu wengi sasa. Tukiwa na YouTube, WhatsApp, mambo itakuwa nzuri. Lakini kabla mimi nikuja hapa nimeongea hivyo, msikatike, kwa sababu tuendelee kusikia muda wetu wa magharibi huyu. Tukielekea katika ya habari, tunafungulia kurasa zetu eneo ya Mwenga hapo Mwenga. Tutakuja kufungua kurasa lingine mahali kuna mapambano zaidi. Kwa sasa ni Mwenga. Leo tarehe 8 mapambano imekuwa Mwenga muda wa saa 7 kamili. Mwenga kwa sasa mali sio nzuri Mwenga, waasi wa M23 pamoja na waasi wa Red Tabara na waasi Twirwaneho wameshambulia FARDC na wazalendo kwa wingi zaidi katika eneo ya Mwenga. Tayari watu wanajiuliza hawa wanajeshi wanapitia wapi? Hatua tayari serikali ama wazalendo wanasema tayari hizo eneo zote zimeshikwa na katika eneo ujue tayari wao wanajeshi wa Twirwaneho ni watu wameisha haut plateau, wanajua njia zote za kona mahali wanaweza kupenya ili waelekee sehemu ya Mwenga. Na tukielekea katika eneo sasa ya Kabare na Walungu, Walungu na Kabare kwa sasa wazalendo Walungu na Kabare nao wamejiweka fasi moja. Tuliona tarehe 7 wanajeshi wazalendo wa Uvira wamejiweka kitu kimoja, lakini wazalendo wa Walungu nao wamejiweka kitu kimoja. Lakini tatizo ni nini? Wao wanasema wana tatizo kubwa, ndio maana waweze kiunga na wazalendo wale wanapewa msaada na jamhuri na wanajeshi wa serikali wa FARDC na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo inakabidhi wamoja usaidizi, wengine hawakabidhi usaidizi, na hao wote wanaitwa chama cha wazalendo. Ndakuja kuwakabidhi ama tutakuja kurudia hii, ni wapashe habari kutokea eneo ya hapo Kabare. Tukielekea katika eneo ya Nord Kivu, sehemu kwa sasa mapambano waasi na wanajeshi wa wazalendo wa Nord Kivu, wale nao wanapewa msaada tayari na serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Wanajeshi wa wazalendo wako eneo ya Nord Kivu la na kwa nini wanajeshi wa Kabare na Walungu hawa wapewe msaada? Ni kwa nini? Hiyo ni maswali watu wanabidi wajiulize. Kwa sababu gani? Kama Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo imeamua kupeana msaada kwa eneo tofauti, kuna wazalendo, kwa sababu wako mahali wazalendo hawapate msaada ni eneo ya Kabare na Walungu na eneo ya hapo Shabunda, eneo inaitwa Nyamwita. Hapo eneo ya Nyamwita nao wamesema hawapate msaada wowote na serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Na tukielekea kwa sasa, mapambano imeanza muda wa saa 5, muda wa saa 6 na dakika 15 leo saa dimanche, eneo ya Nord Kivu. Sehemu ya kwanza ni sehemu inaitwa Mweso. Sehemu ingine kuna mapambano kwa sasa ni mahali inaitwa Kalembe, na sehemu ingine kuna mapambano ni mahali inaitwa Nyanzale na mahali inaitwa Pinga. Kwa sasa hapo wazalendo wameshambulia noma vikaa ama vikosi vya wanajeshi wa wahasi wa M23. Sasa wazalendo wameamuka kwa wingi zaidi kukuja kupigana kwa sababu wanataka kugomboa eneo ya Goma. Kwa kweli hii ni taarifa kuelekea katika eneo tofauti, na tukielekea kurudi nyuma ili niingie vizuri kuchambua chambua sasa. Tunakuja kuchambua sasa hapo sehemu ya Mwenga. Wanajeshi hawa wa wahasi walipenyea wapi? Wanajeshi wahasi tayari wamepenya kuelekea Mwenga. Hawa wanajeshi wamepiga wanajeshi wa wazalendo walikuwa katika eneo inaitwa Nyarusamba. Walikuwa hawajajipanga, hawajajua kama tayari wahasi wanaingia, walitandikwa, walipata wahasi wazalendo wanazubaa, wakapigwa tayari, wahasi wakapenya hivyo. Lakini dakika 2 wanajeshi wa FARDC walisikia, wakarudi nyuma, walitandika tayari wahasi tena wakarudi nyuma katika milima ya Mikenge huko, kwa sababu Mwenga ni eneo za Mikenge, Angola ni au plateau ya Fizi. Tena waasi wameingia katika misituni, lakini wazalendo walikuwa wamezubaa zubaa kabisa, walikuwa wanabishana mahali hapo, hawataki kuelewana, kwa sababu kama ni vitu mbili tatu siwezi kutaka kuongea hapa, walikuwa kibishania. Sasa unajua adui kila mara anapenda watu wale wenyewe wasikilizane, kwa sababu adui yoyote akienda kupiga mahali anakuwa ameshapata tayari information. Ndio maana anasema nini, ndani ya wazalendo kuna wasingiti, ndani ya serikali kuna wasingiti, ndani ya wahasi kuna wasingiti. Ndio maana vita yoyote ikiwa hamuelewane, wasingiti wataonekana tu. Ndio maana kama tuseme wahasi hawa 23 kupenya wanapenya ni kwa sababu wana umoja, ni watu wanajiweka kitu kimoja, na hata wanaweza kuwa waelewane kwa kuongea. Unajua, ndani ya wahasi kuna ukabila tofauti wako ndani hapo la, kuna wakongomani na kuna ukabila yote iko ndani ya wahasi. Wa vijana wetu wa Uvira wanajaa ndani ya waasi, vijana wa Bukavu wanajaa ndani ya waasi, vijana wa Goma wanajaa ndani ya waasi, vijana wa Rutshuru wanajaa ndani ya waasi, vijana tofauti. Wahasi ni watu gani? Wahasi ni watu gani?
Kwa sababu hapo kuna beaucoup de tribu hapo ndani kuna wote, lakini wote wamejiweka kitu kimoja. Na wale ndani kundani kwa ndani kuna wale nao wahasi hawaamini, haweze pewa information yoyote. Kuna la guerre mahali wataenda shambulia ndani ya serikali, nao ni hivyo hivyo. Ndio maana unajikuta diplomatia saizi ya vita ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ya Felix Tshisekedi Tshilombo amepanga kwa sasa, diplomatia iko tofauti na diplomatia ya vita ilikuwa ya mwaka wa 2020 na ngapi na tano mwezi wa tano hapo iko tofauti kwa saizi. Unaangalia diplomatia saizi, wale wote wasingiti wote walishushiwa magrade wakashuka chini, hawezi elewa nini endelea ku happen ndani ya Jamhuri ya Demokrasia, au wanasikia tu vita iko, twende kwenye vita hivyo tu. Unajikuta kiongozi anaenda mainchi kigeni, Felix Tshisekedi anaenda nchi kigeni kuongea mikataba na viongozi vya nchi kuelewa hii kitu inabidi msaada ikuje kwa nchi jamhuri ama nchi, anakuja kuomba msaada katika nchi, kwa sababu akija kupeana think ama kupeana break news inakuwa tofauti, watu wakuwa wanajua. Unaelewa vizuri? Na kwa sababu gani? Tukirejea tena hapa kuwapasha habari iko hivi: ni kwa nini wakahaji ama wazalendo wa Nord Kivu, wazalendo wa Kabare hao hawapewe msaada? Nataka muweke comment hapo. Ni kwa nini hao hawapewe msaada yoyote? Ni kwa nini hao wazalendo wa Nord, wazalendo wa kutokea Walungu hawapewe msaada yoyote na mtu yoyote? Hawapewe msaada na gavana, hawapewe msaada na wanajeshi. Kabare iko territoire kubwa zaidi, imechukua eneo yote centre ville ya Bukavu. Hawa hawapewe msaada. Kabla niongee mingi, nataka kwanza msikilize kiongozi wa chama cha wazalendo kutokea eneo ya Kabare, kwa sababu watu wengi wanafikiria mimi nimekuja hapa kuchambua maneno, sina ukweli na sina uhakika. Unajua hapa ndani ya Bukavu tunachambua chambua habari ya uhakika na ukweli, na watu wale wanaosikia ukweli watasikia na wataweka comment hapo, ama nini? Tusikuje kuweka comment za kiupumbavu pumbavu bila kuelewa chochote mtu anayozungumza. Na kama wanajeshi ama Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo haijataka kuegeza usaidizi Kabare, ni kwa sababu kunaweza kuwa kuna wasaliti hapo Kabare. Unaelewa vizuri? Ndio maana tutajua kuelewa. Mkiweka comment hapa tutajua nini tutakuja kuchambua muda wa kesho. Sikiliza kwanza kiongozi wa chama cha wazalendo eneo ya Kabare anasema nini. Sikiliza hapo, tunaelewa vizuri, ili watu waelewe kusema hii mambo inaendelea vipi, mambo inaendelea vipi hapa. Sikiliza.
Wazalendo kuweza kupiga hatua na kukomboa mji huo.
Ndugu yangu mtangazaji, unajua sisi wazalendo wa Kabare huwa kila mara sisi tunaambia raia ya kwamba raia isitulaumu sisi wazalendo. Kwa sababu gani? Mzalendo ambaye anapatikana tarafani Kabare, yeyote yule ambaye ana silaha ya aka ni silaha ambayo ameuzisha mbuzi yake, ni silaha ambayo ameuzisha shamba yake ili apate silaha ya kutetea nchi, na ili hali mtu hatakiwe kujinunulia silaha ili atetee nchi. Ndugu yangu, sisi wazalendo wa Kabare, kwa sababu vile mzima ya Bukavu si tunaizingira. Ukiangalia Kabare Nord, Kabare Sud, Kabare Centre, même aussi vile ndani ya Bukavu, tunaenda kule Manyangezi, kule Mabushiki, tunaenda kule Mazigiro, Kamisimbi, kule kote vikosi vimejaa. Lakini tatizo ni gani? Mara kwa mara huwa sisi tunaililia serikali kuiomba vifaa ili tujigomboe wenyewe. Serikali haikubali kutupatia vifaa, lakini sisi Kabare, ikiwa tunaweza tukapata usapoti wa serikali kama vile serikali inavyosapoti vifaa huko katika milima mirefu ya Fizi, Uvira, Kabare, tunaweza tukaugomboa mji wa Bukavu, tunaweza tukarécupérer aéroport ya Kavumu, tunaweza tukarécupérer ville ya Bukavu kwa muda wa siku mbili tatu, lakini tatizo ambalo linakuwa linatukabili, hatuwezi tukafanya aventure kwenda kujirisquer mu ville ya Bukavu ndani bila kuwa na maarmes d'appui, bila kuwa na maarmes lourdes. Na ndio maana sisi huwa tunaambia raia ituvumilie, ila adui naye anajua ya kwamba Mji wa Bukavu haumiliki kwa sababu muda wote ule huwa vikosi vyetu vinateremka mule ndani. Nafikiri watu wa Mutaka wanavionaka, watu wa Bagiro wanaviona, watu wa Maria Kachelewa wanavionaka, watu wa Nyantende wanaviona. Hii yote ni centre ville ya Bukavu, lakini tunakuwa tunakosewa nini? Ile usapoti wa serikali, kwa sababu wazalendo Kabare sisi wenyewe.